Ile shule bwana, sifa yake kubwa, ukiwepo pale unakuwa hauipendi. Ndo sifa yake kubwa, unaipenda baada ya kutoka hapo.
Mwaka 2000 ambapo tulikuwa sisi ndo form 1 wa kwanza, matukio ambayo sitaweza kuyasahau ni matukio matatu. La kwanza ni tukio la kufika shuleni ambapo shule ilikuwa haina madirisha, haina milango, tulilala chini na upepo ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Unalala na ukiamka asubuhi unakuta umejichora lile vumbi lote mwili mzima. Hujui maji utapata wapi kwa sababu pia kulikuwa hakuna maji.
Kuna binti mmoja alikuwa anaitwa Jamila Mnunga, alikuwa ametokea Mtwara. Alikuwa na matatizo matatizo kama ya majini majini hivi. Sasa yule binti kuna kipindi anapotea, yani anaweza kaondoka mlimani wapi. Sasa kuna siku tulimtafuta, kumbuka wakati hakuna Nokia tochi wala nini. Wale watoto wavulana walinipitisha njia mpaka barabarani, lakini tumepita mapolini, yani tunapita kama vile mchana, wananipitisha. Kumbe zile zote ni njia zao za kwenda kufanya mambo yao, lakini kwa sababu tunamtafuta mtu, mimi nikashindwa kusema chochote, nikakaa kimya mpaka barabarani. Bahati nzuri mtoto tulikuja tukamkuta mlimani kule juu, kuna mlima wenyewe ulikuwa unaitwa mlima Kirinjiko.
Katika stori ambazo safari ya Kirinjiko sitozisahau, mojawapo ni stori ya kuficha viatu vya Madam Tabu Mwenye almaarufu Shaima, mke wa marehemu Idi Kikong'ona, Allah amrahamu. Vijana walificha viatu vyake kwenye mchanga. Tulihangaika sana kufanya lile zoezi na nini, na kuna baadhi ya mabinti tukawaadhibu, hatimaye viatu hivyo vikapatikana. Ile ilikuwa incident mojawapo ambayo naikumbuka na kwa kweli sitoisahau kwa sababu ya changamoto tulizopitia.
Niliwahi siku moja kukosa chakula cha usiku. Hiyo siku niliumia vibaya mno. Alafu form 2 hivi sio pelembela kweli. Kuna mtu mmoja alichukua sahani yangu ya chakula. Kipindi kile nakula kwenye corridor. Ni tukio ambalo kila nikikumbukaga na mind vibaya mno. Alafu tukio jingine ambalo kusema kweli nalikumbuka na nalimisi, na rafiki yangu mmoja wa kike aliniandikia barua. Yeye alikuwa anasoma shule moja iko Mwanga inaitwa Uruma. Barua ya kusalimia, msianze kuwaza ujinga ujinga. Barua ya kunisalimia, na kipindi kile kulikuwa hakuna simu. Kwa hiyo ananisalimia, jirani yangu tunakaa hapa na hapa kwetu Yombo, akaniandikia barua. Sasa kawaida barua zikija huwa zinafikia shuleni kwanza, zinasomwa ndo unaitwa. Eh bwana, una barua yako hiyo. Sasa ile barua ikapitia ofisini kwa second master. Akaimunya. Sikio natoka msikitini tunatembea, akaniuliza, Ahmed, ushaanza uhuni? Nikamuuliza, uhuni gani? Tunaitaga maustadhi kwa ustadhi. Uhuni gani ustadhi? Ah, nakuza tushaanza uhuni. Nikamwambia sijaanza uhuni. Huyu akaniacha akaondoka zake. Sasa mwezi wa 6 kurudi nyumbani, ndo rafiki yangu ananiambia, nilikuandikia barua uliipata? Nikamwambia utanifukuza shule, usiandike tena. Shule yetu ni wanoko vibaya mno.
Kwa mwalimu wa chakula, nikisimama tu watoto wanapenda kusimama, wanajua mimi natangaza matangazo ya kwenda kuchukua watu, kuchukua kuni porini. Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda ile kutoka sana pale. Pale kumbuka ilikuwa kama kisiwa hivi. Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda kutoka kwenda porini kuchukua kuni. Mmoja wapo namkumbuka huyu bwana Abdalla Sefu, alikuwa mbavu sana hivi. Yule bwana anisaidia sana, kila nikitaka kwenda porini lazima niende naye.
Wale wadudu ambao sisi tulikuwa tunawaita Nairobi fly, lakini kwa Kiingereza wanaitwa Narrow fly. Sasa wale wadudu sisi tuliona kwamba ni neema imekuja ya mvua, vumbi limeisha, kumbe tumeenda kupata disaster nyingine ambayo ni ya hao wadudu. Tuliungua, yani sura zilikuwa si za Waafrika, sio za wazungu. Na kilichokuwa kinashangaza, hakuna dawa ya wale, tulikuwa tunatumia dawa ya mswaki Colgate. Ni tukio ambalo sitaweza kulisahau kwenye maisha yangu.
Incidents nyingine ambayo naikumbuka kwa vijana wangu ni wanachuo ambao tuliwapanga BTV Mwembe, wakaenda kutembea Tanga. Tulipofika bwana kwenye uhakiki ambapo hatukuwafahamisha, kwa kweli kuna vituko kadhaa vilitokea.
Ambavyo kwa kweli sitovisahau, wenyewe wanavikumbuka kama vijana wetu ambao tulikuwa nao VTP. Zaidi kimazingira tulikuwa na matukio ya Nairobi Fly wa kutosha. Watu walijua namna ya kuishi mpaka na nyoka na nini. Hizo ni katika zile incidents ambazo kwa kweli kwa safari yetu hatuwezi kuzisahau kwa kweli, na hasa mzee wetu Mzee Hatibu, mzee wa Kirinjiko.
Kirinjiko ilikuwa ni shule kubwa kwa kipindi kile. Ni shule ambayo ilichukua vijana wengi kutoka Dar es Salaam. Sasa vijana kutoka Dar es Salaam kwa sababu kutoka mjini ilikuwa ni pasua kichwa. Nakumbuka kipindi kile walikuwa wapungue 60%. Na lakini pia hawakuwa wakitaka shule, walikuwa wanataka shule walikuwa ni wazazi. Kwa hivyo mara nyingine wanafanya matukio wapate kufukuzwa na vitu vya namna hiyo. Sasa sisi kwa sababu tulienda na ari ya kufundisha na tukawa tumejiandaa kisaikolojia na nguvu, basi kwa tunapambana kesho kujua tunawatengeneza. Hali ambayo ilikuwa naikumbuka, nikumbuka mfano Kirinjiko, vijana pengine unakuta kijana pale haswali nyumbani. Akifika pale unamtaka aswali swala tano, lakini pia na bala jingine qiyamul laili, msamiati ambao ni mgeni sana kwa jamii yangu ya Waislamu. Kwa hivyo pale tulikuwa tunapata tabu. Baadhi ya vijana walikuwa wanatengeneza dharura za makusudi siku ya Ijumaa usiku akiogopa kuamka Jumamosi kesho yake na Jumapili.
Tulikuwa tunakutwa mabwenini muda wa swala, tunajificha ndani ya matranka. Kulikuwa na tranka kubwa la msichana mmoja anaitwa Fathia. Tulikuwa tunajifungia ndani ya tranka lake na kufuli tunafungiwa muda wa swala. Yote ni ku escape kwenda kuswali. Allah tusame kwa sababu tulikuwa hatujui tunachokifanya.
Kuna wakati fulani ilikuwa watu hawali ugali, kwa hiyo ugali ukawa unamwagwa sana mchana. Kwa hiyo bajeti ya ugali ikapunguzwa ili kutengeneza demand. Sasa ikawa kwa kuwa chakula ni kidogo, inabidi mgombanie. Sasa pale ndo survival of fittest, yaani mwenye nguvu ndio anakula. Kwa hiyo wakati nyinyi mnatoka darasani mnatembea mdogo mdogo kibazameni, mnapishana watu tayari wameshabeba ugali wanarudi nao, maana yake huo mchana kwenu umepita.
Wakati nipo Kirinjiko nilipata kuitwa jina Ndete ambalo mpaka naondoka Kirinjiko sikupata kujua maana yake. Huenda katika tamasha hili litaweza kunitambulisha nini maana ya jina ambalo nilikuwa nimepewa.
Binti anaitwa Mainda, kwa kweli alikuwa anatupa wakati mgumu mno, kiasi kwamba ikapelekea binti mmoja alivunjika mguu, anaitwa Aisha Jabu, na kingine ni Fimbo, Mr. Msumba. Alikuwa anatupiga sana kwa kweli, sitaweza kusahau.
Na ikumbuka Kirinjiko, teamwork na vijana tuliopita pale pamoja, very hard working, performance academically na upande wa nidhamu excellent.
Najua mimi mwalimu wa Kiswahili na napenda sana mashairi na misemo misemo hiyo. Sasa kuna binti mmoja ambaye nikitunga mashairi anapenda sana kusoma, anaitwa Aisha Hemedi. Aisha Hemedi tulitunga shairi, mwenzao mmoja alishindwa kufanya mtihani kwa sababu ya school fees na kifo cha walezi wake. Sasa ile shairi nilivyotunga na Aisha alivyolisoma akavutia watu, watu wakalia wakatoka na machozi, lakini kisha wakamchangia school fees, yule mtoto akaendelea na masomo. Lakini ile tukio kwa kweli sitolisahau.
Ilikuwa ni ngumu kusoma ukiwa kama mke wa mwalimu na wanafunzi, kwa sababu nilikuwa navaa uniform. Lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu, aina ya vijana ambao niliosoma nao walikuwa tofauti sana, mashallah. Walikuwa wananiheshimu wakijua kwamba mimi ni dada. Ingawa nilikuwa kwa mwanzo nilipata wakati mgumu sana, manake kuna watoto unaona kabisa wanakudiskasi, wakikuona ukipishana na mumeo wanadiskasi, unajisikia vibaya. Lakini kwa sababu nilikuwa na malengo, nilijikaza na mwisho wake nikaona ni maisha ya kawaida.
Na ndugu zanguni, shule yetu bana, nitawapeleka baadhi hapa atakayetaka. Upande huu wa wanawake, upande huu wa juu wanaume. Hakuna maingiliano kabisa ya wanaume na wanawake, hasa kwa form 1 na form 2. At least form 3 mna masomo ambayo mna share ya kombi yale. Kwa hiyo kwa form 1, form 2 kuona wanawake ni ngumu mno. Sasa tukawa tunahangaika namna ya kuwaona wanawake. Kila mtu akawa anatafuta mbinu zake za kuona wanawake. Kwa hiyo ukifika muda wa saa 10 Mnaenda dukani kwa Shehe Nuhu. Naomba Ustaz Nuhu bado yupo eh? Ah, anatakiwa apate tuzo. Mwandike Nuhu. Tangu shule inaanza mpaka leo. Bado muuza duka huyu ni keshia. Maisha ni hatua. Alikuwa anauza pipu za Ivorian. Basi kwa hiyo mapumziko nini ile saa 10 ile ndio muda wa kuzagaazagaa. Kwa saa 10 mnaenda dukani pale, hata kama ununui kitu, unaenda kukaa pale unazengezengea uone wanawake. Ama unakwenda zako center pale ofisini pale. Zamani tulikuwa tunapaita center. Administration block pale. Unakuwa unaingia, unatoka, unaingia, unatoka, unaingia. Yaani ili mradi tu pishana pishana na wanawake pale. Unasoma matangazo pale, kwa sababu ndio kuna notice board. Unasoma matangazo pale. Apite tu mwanamke umuone hapa, unaingia chooni hapa kuna vyoo vya center, unaingia kujikeep busy ili kuona wanawake. Ikaja sheria ya Kinoko tena.